Aitwe Mungu, acheni Mungu, aitwe Mungu, imba.
Haleluya.
Aitwe Mungu, acheni Mungu, aitwe Mungu. Karibu sana mama.
Amen, amen.
Amen, amen.
Amen, amen.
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 Amen, amen.
Kweli Mungu wetu ni mwema sana.
Our God is really our good God.
Mungu wetu ni Mungu wa ajabu.
Our God is a grateful God.
Sijua naweza kukupitia mvipindi ndani ya maisha yako saa hii.
I don't know which situation you may be passing through.
Unaviona vikubwa sana, unaona hauwezi kuweza.
You may find it hard and you find you cannot make it.
Siwe mahitaji yako ni nini mahali hapa.
I really don't know what is your request.
Lakini nataka kukwambia mchana leo,
But I want to tell you today or this evening,
Mungu wetu ni mkubwa sana.
our Lord is gracious God, is great God.
Tulisikia wa Salomoni
We have heard about Solomon's.
balikuwa na mamesure,
They had not any way they could be living in.
balikuwa na makilogramu,
They had kilograms,
lakini hawasema sema balialaka rumu yao yote.
but they couldn't fill up their rooms.
Tulisikia wa Farao,
We heard about pharaohs.
tulisikia wa mfalme mingi sana walipita.
We heard about many kings who passed away.
Tulisikia manabii wengi sana wakapita.
We heard about many prophets.
Hata na wengine sasa wanaabudiwa.
Even others are getting worshipped.
Tulisikia Muhammad,
We heard about Muhammad.
tulisikia watu wengi sana.
We heard about many people.
Lakini wale wote walikuwa na mesure,
But those people had mission.
walikuwa kama sie.
They were like us.
Lakini nataka kutia moyo mchana leo, kuko yule Mungu mkubwa kuliko miungu yote.
But I want to strengthen you this morning that there is that God who is greater than other gods.
Iko mkubwa juu ya mahitaji yako,
He is God who is surpassing your request.
iko mkubwa juu ya matatizo yako.
He is over or above all your problems.
Hana mwanzo, hana mwisho.
He has no beginning and ends.
Biblia inasema seme mtanitengenezea nyumba ya namna gani? Iko natuambia
That the Bible says that which kind of house are you going to make for us? For me.
aseme hata miguu yake haiwezi kujaa dunia yote.
That even my own legs cannot fill all the whole world.
Nataka nikutie moyo siku ya leo.
I want to encourage you this day
Hitaji zako sahi uzione kidogo.
that all your requests or your prayer requests, see them as little as you can.
Matatizo yako sahi ione kidogo.
That all your issues, the problems that you have, see them as a little stuff.
Kama wewe ni mgonjwa, ona ile magonjwa yako kidogo.
If you are sick, just see those sickness as little as you can.
Mungu wetu ni wa ajabu.
May our God is great.
We just need to believe him.
Tunahitaji tu kumwamini.
Tunahitaji kuwa na imani
We only need to have faith,
na Mungu uko pamoja nasi.
and the Lord is with us.
Basi tunaingia ndani ya neno ya siku ya leo.
And now we are going into the word of today.
Tunashukuru Mungu sana kwa kutujalia hiyo neema.
So we thank God for giving us this grace.
Kusimama hapa kuhubiri
Just standing here and preach,
haiko kawaida mwanadamu hata kidogo.
it's not an easy thing on a human being.
Ni neema tu.
It's just grace.
Ingelikuwa nguvu yangu mara nyingine singelijikuta sahi.
Maybe if it was just my force or my strength, I couldn't be standing here maybe.
Kwa neema tumepata kibali na neema na nguvu na sauti ya kwenda hubiri neno la Mungu.
But for the grace, we have got this chance and even voice of standing and preach the word of God.
Basi teme yetu ya siku ya leo nasema hivi:
And today's topics that we'll be talking about,
msamaha ni funguo kwa vitu vingi sana.
that forgiveness is the key to everything.
Msamaha ni funguo kwa vitu vingi sana ndani ya maisha yetu.
That forgiveness is the key to everything in our lives.
Hii mafundisho tulianza kujifunza tangu Friday.
That we started these teachings on Friday.
Hii mafundisho ni yangu, ni yako.
This teachings is for me and for you.
Itanisaidia hata mimi mwenyewe
It's going to help even me
kwa sababu nikengali chini ya hii dunia.
because I'm still on earth.
Wanasema Friday tulisema hivi,
We talked on Friday
msamaha iko kitu yenye iko spiritual.
that our forgiveness is something that is spiritual.
Iko kitu yenye unaweza jisikia uko guilty kwa kitu kenye ulifanya ndani ya maisha yako.
That forgiveness is something that you feel Like you condemn yourself for something that you have done.
Uko najisikia kuna kitu kenye akiendeke ndani mwangu.
So you start feeling like there is something which is not going in my life.
Inaweza kuwa walikukosea,
They may have wronged you.
inaweza kuwa mtu alikukosea,
It may be somebody has wronged you.
inaweza kuwa mtu alikukosea zamani sana,
Maybe somebody wronged you long time ago.
lakini unakuwa jisikia ile kitu ndani mwako.
But are you still thinking that stuff into you?
Nikasema example Friday,
And I gave an example on Friday.
nikisema kama vile mtoto mdogo
And I said it's like a little kid
mwenye kwa abandonné na bazazi wake.
who is abandoned, who have been left by his parents.
Ule mtoto kama vile wasie walimu wanasema iko na child attachment.
And we as teacher, the kid like that one, we said he has or she has a child attachment, that word.
Na mtoto anaweza komala tu vile, unaona mtoto iko na fafa vitu vya viwezekane.
And the kid may grows up like that and do something which is not even normal.
Unaweza jiuliza kwa nini mtoto anakuwa hivi?
And you start asking yourself question, why is that kid this way?
Kwa nini mtoto anasirikaka pour rien?
Why do kids get angry every day without any reason?
Kumbe kuna kitu kenye kiligusaka mtoto.
But there is something which touched that kid long time ago.
Na ile kitu kekomala sana ndani ya mtoto.
And when that thing keeps growing in that child,
Wakati mtoto iko na komala,
as the kid grows up,
ile kitu inaweza leta schizophrenie,
and that thing starts bringing what she said,
inaweza leta trouble mental,
and it can bring a man mental trouble.
inaweza leta jugement.
It can end up giving some judgment.
Utaona mtoto wa mwenye alikomala bila baba, anaona baba wote ni ba responsable.
And you will even find a kid who have grown without father, they see all fathers irresponsible.
Utaona mtoto malikomala bila mama, anaona mama wote biko rien.
You will see a kid who grows up without a mother. When he sees other mothers, he sees like all mothers are irresponsible.
Wakati tunataka kusamehe mtu,
When we're trying to forgive somebody,
inakuwa kitu kinakuwa ndani mwetu.
it's something that comes in from inside from us.
Kitu unajisikia hauna amani.
And it makes you not really feel happy, not peace.
Unajisikia maisha yako yote haukwake tu na amani.
It makes you uncomfortable until you feel like I don't have really peace.
Hata wanakufanyizia nini unajisikia tu hautosheki.
Even if they do something good for you, you don't feel comfortable.
Kwa sababu ndani ya roho yako
You feel not satisfied because into your heart,
kuko jiwe kubwa
there is a big stone into your heart.
yenye inafunga vitu ndani mwako.
There is compressing stuff into your heart.
Na ile jiwe inaweza kuwa inaandikiwa kwa jina ya mtu fulani walikukosea maisha,
And that stone is written on the maybe somebody's name who offended you in life.
ama watu fulani wenye walikukosea maisha.
Or people who offended you or who did something wrong into your life.
Unaweza kuwa hata kuko wengine wenye banajisikiaka banakwasikia na Mungu.
And there are even people who feels even getting angry against God.
Unaweza sikia kama vile mtoto malikufisha bazazi yake wote walikufaka,
It's like this kid who lost all his parents.
anajisikia na blame Mungu.
He feels like blaming God.
Mungu, kwa nini ulibeba bazazi yangu?
God, why did you take all my parents?
Mwingine anaweza kusikia Mungu juu ya maisha niko naishi ndani.
And the other one, we may get furious or angry because of the life that they are living in.
Mwingine anaweza jisikia hata anajikwasikia yeye mwenyewe, unashindwa hata kujisamea wewe mwenyewe kwenye ulifaka.
The other person may still feel guilty and not even finding, they find themselves not even ready for what they have done.
Ule ni shetani.
That's the devil.
Shetani wanamuita iko grand accusateur.
Satan is there, they call him a great accuser.
Na wakati mtu anapokosea,
And when somebody wrong,
unaweza jisikia upenda hata uone ule mtu kwa macho yako.
and you feel like, I don't even want to see this person.
Unaweza jisikia ukimuona unaweza mpiga hata kofi.
And when you see the person, you feel like, if I see the guy, I may even slap him.
Unajisikia haupenda hata kusikia jina ya ule mtu.
You even not even want to hear that name.
Ndio unaweza sema nimekusamee fulani,
Then you may say, okay, I forgive you.
nimekusamee fulani kwa hiyo tulinikoseaka, but haupendi kumwona ule mtu.
I forgive you for what you have done. But you don't want to see that person.
Nataka nikwambie kama unaweza jisikia unasamee mtu kumidoma, lakini roho yako kingali na mstaki,
But I want to tell you, if you feel like you forgive somebody, but into your heart you feel like you don't want to see that person,
ule mtu hauyamsameaka.
that means you've never forgive that person.
Msamaha inatoka ndani ya roho.
Forgiveness comes from the heart.
Last Friday tukasema hivi,
And last Friday we talked this.
tukasema hizi funguo, tukasema funguo za kutusaidia juu ya kusamehe.
And we talked about the keys that will help us to forgive.
Tukasema funguo ya kwanza
And we said the first key,
ni funguo ya kwenda mbinguni.
we said is the key that opens the heaven or that takes us to heaven.
Forgiveness is the key to go to heaven.
That msamaha ni ufunguo wa kutupeleka mbinguni.
Hatuwezi enda mbinguni kama hatusamehe.
That we can't enter heaven if we have not forgiven.
Hatuwezi enda mbinguni kama tunajisikia ndani ya roho zetu mko guilty.
We cannot enter heaven if we feel guilty into our heart.
Kusamehe haiko facile.
To forgive is not an easy thing.
Ninajua inakuwaka kitu kinalumaka sana wakati unaona mtu anakukosea.
I know it's something that pains when you feel someone hurts you.
Sometimes you can ask yourself, how can I forgive this person?
Wakati mmoja unajiuliza, naweza kumsamehe huyu mtu namna gani?
Sometimes unaomba,
Wakati nyingine you pray.
Mungu nisaidie, nataka nisamehe huyu mtu, lakini nasikia roho yangu inafungana tu.
But sometimes you pray and say, God, I want you to help me to forgive this person. But you feel your heart is still tight.
Wandugu, hakuna mbingu tutaendaka kama tujue kusamehe.
There is no heaven where we are going to go or to enter if we have not known yet to forgive.
Hata ninaweza imba sana,
Even if I can sing,
hata ninaweza hubiri sana, hata ninaweza tabiri sana, kama sijue kusamehe, mbingu imefungwa.
even if I can preach, even if I can speak in tongues, if I have not known how to forgive, the heaven is closed for you.
Biblia iko wazi.
The Bible is open and clear.
Tulisoma katika Mathayo
We read in the book of Matthew 6,
6:12 mpaka 14.
12 up to 14.
Tukasoma sala yetu ya Baba yetu uliye juu mbinguni.
And we read the prayer about our Father who is in heaven.
Kezani karibu watu wote wanajua ile sala.
I think that all of you knows about this prayer.
Wakati wa mitume walipomuuliza Yesu aseme utufunze kusali,
When disciples asked Jesus, can you teach us how to pray?
basi Yesu akawaambia, akawafunza Baba yetu uliye juu mbinguni.
And the Lord Jesus taught them, our Father who is in heaven.
Ile sala tunaiona ya kawaida,
That prayer, we take it for granted.
me iko topic kubwa sana,
But it's a big, big, big topic.
iko vitu vingi sana.
It contains a lot of stuff.
Tukasoma kuanzia kuduze
And we read from 12
mpaka 14.
up to 14.
Sie kama kuna ule anaweza tusomea.
Matthew?
Nyama acha nisome.
Mathayo 6,
Mathayo 12, Mathayo 6,
6:12, 14.
Mathayo 6:12 mpaka 14. Biblia inasema hivi:
The Bible says,
tusamee deni zetu
forgive us our debts,
kama sisi vile vile tunavyosamee wadeni wetu,
as we also have forgiven our debtors.
na usituletee katika majaribu,
And lead us not into temptation,
lakini tuokoe na yule mwovu.
but deliver us from evils.
Kwa sababu kama nyinyi
For if you forgive
munaosamee watu makosa yao,
men their trespasses,
Baba yenu wa mbinguni atawasamee nyinyi vile vile.
your heavenly Father also will forgive you.
Lakini kama nyinyi hamsamee watu makosa yao,
But if you do not forgive men their trespasses,
Baba yenu wa mbinguni, baba yenu hatawasamee nyinyi makosa yenu vile vile.
neither will your Father forgive your trespasses.
Katika hii key ya kwenda ku heaven ya msamaha,
In this kifunguo of taking us to heaven,
Tulisema kuko parti mbili.
We said it has two parts.
Kuko msamaha yenye unaweza mkosea Mungu.
There is a forgiveness that you can offend God or do against God.
Unaweza kuwa ulifanya zambi,
Maybe you have done something wrong, or
uliiba, ulizini, ulifanya vitu vya mpendeze Mungu.
you have stolen, you have even do fornication, or you have done something which has not really pleased God.
Kila wakati tunaenda mbele za Mungu tunamwambia Mungu atusamee.
That every time when we go before God, we tell God, forgive us.
Hata sahi tuko hapa tumesamehewa tayari.
Even now, when we are here, we have already gotten forgiveness.
Kwa sababu unakumbuka Papa Baleke alituongoza ndani ya intercession
But I remember Papa Baleke took us through intercession.
na akasema tuombe msamaha kwa Mungu.
And he said, let us ask for forgiveness.
Akasema na tualike damu ya Yesu Kristo.
And he said, let us call upon the presence of the blood of Jesus.
Kuna sorte mbili ya msamaha itakayotusaidia kwenda mbinguni.
There are two parts of forgiveness that will help us to go to heaven.
Kuko msamaha sisi na Baba yetu aliye juu mbinguni.
There is a forgiveness that is between us and a God who is in heaven.
Ndio anasema utusamee makosa yetu kama tunavyosamee waliotukosea.
And he said, forgive us our sin as we also forgive for those who have forgave us, or who have done something wrong for us.
Kumbi hatuwezi kusamehewa mbinguni kama tusamee wenye tuko nao hapa.
That means we cannot get forgiven in heaven when we have not forgive those who are here.
Biblia iko clear, haiko hata vya kuexplique, haiko hata vya Kiswahili ya kuexplique, vya kutafuta ufunuo ndani.
The Bible is clear and open that we don't need even to explain a lot of like revelation or whatever.
Ase kwa sababu kama nyinyi mnasamee watu makosa yao,
That if you forgive other people's their debt, their trespasses,
Baba yenu ya mbinguni atawasamee nyinyi vile.
and your Father in heaven will also forgive you the same.
Aseme kama hatusamee watu makosa yao,
That if we don't forgive people their trespasses,
Baba yetu wa mbinguni hatatusamee pia.
that the Father in heaven will not also forgive us.
Tujitahidi sana wandugu,
Let us forgive,
tujisikie kusameana.
let us try to keep forgiving each other.
Ava muombe Mungu msamaha kama uko na ndugu yako malikukosea, kutanana na ule ndugu yako
Before you ask somebody, before you ask God forgiveness, can you first meet the person and ask for forgiveness?
umwambie akusamee.
Tell him, please forgive me.
Ile Friday tulisema mingi juu ya ile,
And on Friday, last Friday, we talked a lot about it.
tukasoma katika Mathayo tena 18,
We read again in the same book of Matthew 18.
baketonesha aseme kama ndugu yako akikukosea,
And they showed us how if your brother has wronged you.
ase wendu muono mwambie makosa yake.
And the Bible says if your brother wronged you, go and see him and tell him his problem or his.
Acha niwaambie, musamaha iko loi.
The forgiveness is a law.
We have to forgive.
It's a law. Tunapashwa kusamehe.
We don't have choice.
Hatuna namna.
Hatuna la kujitetea.
We don't have any choice or any issues of defending ourselves.
Siku tutafika ku jugement, jugement iko.
When we reach at the judgment day, it is there.
Yesu iko nakuja anytime.
And Jesus is coming and the judgment is there in.
I can feel is coming anytime. Muone tu viko vinaendeka ndani ya dunia.
You can see what is going on in this world.
Yesu anaweza kuja anytime.
Jesus can come back anytime
Judgment iko karibu sana kwetu.
because the judgment is too close.
Tujitahidi sana tusamee wa ndugu zetu.
Let us try to fortify ourselves and forgive these people.
Iko loi, kama tusamee wenzetu mbinguni hatuende.
It's a law. If you don't forget your neighbor or your brother, your sister, you're not going to go into heaven.
Akwapo nikose mbinguni mie hapa mkanisa, kisha siku ya jugement nikose mbinguni juu mtu alinikosea.
Why is that I miss heaven? A person who attends church every day and you miss heaven because of just a neighbor whom you did not forgive.
Kusamehe haiko kusema juu ya ule mtu mwenye alikukosea,
Forgiving is not like you have to say because of him who offended you.
lakini ni kwa juu yako binafsi.
It's because of you alone.
Juu yako binafsi ujisikie kuwa huru.
It's for to make you feel at peace.
Aseme hapa tulisoma wanasema se mtu akakukosea,
Here we read, and the Bible is saying that if anyone offended you, go and see him.
wewe ndio umuombe, umwambie makosa yake.
Tell him his issues.
Wanasema seme na kama hakubali makosa yake,
And the Bible says if he doesn't accept,
aseme kamata mtu wa pili mwende naye pia tena mulombe msamaha.
that take the second person, go with him and tell him, sorry, forgive me.
Msamaha haikuwake na mwisho.
Forgiveness has no end.
Tulisoma mwa hii verse wanasema ase Petro akauliza, ilikuwa mwa hii verse nikezani.
And I think,
Ase Petro akauliza Yesu
and it said Peter asked Jesus on 15.
kukenze, ase na kama ndugu yangu ananisamehe mara 7 nitaendelea kumsamehe?
And he said, if my brother wronged me 7 times.
Najua wakati Petro alimuuliza Yesu ile maneno,
I know when Peter asked Jesus the same question,
alikuwa na konte mroho yake watu washamkosea.
he was counting how many people have wronged me. This one has wronged me, this one until.
Petro akasema sasa we Yesu uko asema tusamee, tusamee, mbona watu wanasumbua?
And Peter said, you keep saying us to forgive, forgive, until what? Every day people wronging me.
Aseme sasa kama mtu anakosea mara 7 tufanye nini?
And Peter asked Jesus, and if somebody has wronged you 7 times, what am I going to do?
Yesu akamjibu hivi,
And Jesus replied him.
ase sikukwambia umsamee mara 7,
Jesus told him, I did not even tell you to forgive him 7 times.
lakini msamee 70 fois 7.
And he said, not even 7 times, but 70 times 7.
Hatuna choix.
We don't have option.
We have to do it.
Tunapasha kufanya vile.
Kwa sababu ni loi.
Because it's a law.
Bila msamaha hakuna mbingu kwetu.
Without forgiveness, no heaven.
Msamaha ndio funguo ya kwenda mbinguni.
Forgiveness is the key to heaven.
Tutakutana mbinguni watu wenye hatukuona hata mkanisa,
We will even get surprised to find people who have not even attended church, but they are in heaven.
Na tunaweza uliza sasa Yesu huyu sasa naye mbona kukiaka hata mkanisa?
And there will be questions that, why this person did not attend the church?
Huyu sasa mbona alikuwa anakukoseaka?
Why is he here? And this one was offending us.
Kumbe ule mtu alikuwa yake na roho ya kutubu dhambi zake na kusamehe wengine.
But this person was ready to release people from their hearts and forgive them.
Na mimi wakati Petro alipomuuliza vile alikuwa anawaza mingi.
And when Peter asked Jesus, and I think he was thinking a lot about it.
Mara ngapi tunaombaka Mungu msamaha?
How many times do we request forgiveness from God?
Mie ninaombaka Mungu msamaha saa yote, sitadanganya.
I always ask forgiveness from God every day. I will not cheat you.
Muroho yangu, Mungu nisamee, Mungu nisamee, Mungu nisamee, Mungu nisamee, Mungu nisamee, ninawaza mbaya.
God forgive me. God forgive me. God forgive me.
Mungu nisamee, ninafaa hivi.
I just think about God forgive me.
Mungu nisamee, Mungu nisamee.
God forgive me. God forgive me.
Sasa kama tunapenda Mungu atusamee, kwa nini hatuwazi samee wengine?
But if we want God to forgive us, why can't we forgive others?
Nataka nakutakia anza kufungua roho yako siku ya leo.
I just request you to, at least from today, start opening your hearts.
Acha nianze kufungua roho yangu saa kama na hii.
Let me start opening my heart from now.
Samee baba yako mwalikukoseaka.
Just forgive your father who wronged you.
Kama uko mahali hapo uko mtoto mwenye uko na ile child attachment,
If you are a child who is here and you have that child attachment,
na ile kitu lishakutraumatize maisha yote,
and that thing has really traumatized you in all your life,
jisikie kumsamee baba yako,
feel free to forgive your father.
jisikie kumsamee baba yako.
Feel to forgive your mother.
Unasikiaka hata na mtu mwingine kwa sema ule mtu alikufaka lakini alinikoseaka.
You find even somebody still saying, somebody died, that person who passed away, but he has wronged me. He has even, I don't know what you can use.
Fanya hata geste ya telefone, ita ule mtu,
Take even a phone, call that person, tell him.
mwambie ninakusamee kwa yote ulinikoseaka.
Tell him, forgive me for what I forgive you for what you have done for me.
Haleluya.
Amen.
Tujitahidi sana wandugu.
Let us keep fortifying ourselves.
Asoka leta mtu wa pili,
That you will bring the second person.
ule mtu kama apendi kusamee,
And if that person did not Doesn't want to forgive, that bring the third person.
aseleta na mtu wa tatu. Na kama nakatala mtu wa tatu,
And if the third person comes in and she or he doesn't want, that take him away.
ule mtu muache. Ule anafananishwa kama mpagani.
Leave him. He's compared to a pagan person.
Nikasema kuko maobstacles tunakutana na ndani ya maisha.
And I said there are some of the obstacles that we meet into our lives.
Unaweza kukoseana wewe na mtu fulani,
You may get in troubles or wronged somebody.
munaikala mnaombana msamaha,
You sit down and you ask forgiveness.
kisha unasikia apres masiku ule mtu akingali nasema, hata ule mtu anaweza kuwa mtumishi ama nani, ule mtu alinikosea, ule mtu alinikosea.
And you still find the same person whom you sat together still brings up the things and saying, that person wronged me, that person wronged me.
I just want to tell you, feel free in you.
Nataka kukuhakikishia, kukuambia ajisikie kuwa huru.
Kama uliombaka mtu msamaha na akakukubalia ile msamaha,
Kama if you requested for that forgiveness and that person accepted that forgiveness, that one is done.
ili inaisha. Kama ataenda kuendelea kusema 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 kama vile biko mroho yake, kama kusamea kwa ukweli,
If he keeps talking, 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 did not forgive you exactly or truly, leave him.
ule mtu jehanamu iko mbele yake.
That person, the Gehenna is waiting for him.
Kusamea iko facile.
Jehannam is waiting for him. And remember, forgiveness is not easy. To forgive is not easy.
Tunapasha kujitahidi.
We have to try our best.
Nakumbuka afasi ya okoka,
I remember when I was not yet got saved,
nilikuwa katoto kama kali sana.
I was really very harsh.
Nilikuwa kusema tu pardon, ile moyo ilikuwa itokee mkinywa wangu.
Just saying forgive me was not easy, an easy stuff.
Unasikia kwa wengine wanasema sasa nini akusamee basi.
Hey, people keep saying, I just forgive you. Okay, basi.
Kwa kumaliza miali.
Just to make it finish, basi.
Ndio una release ule mtu basi unamrelease.
You just mwachilia tu hivyo tu.
Lakini wewe ndani mwako
But into your heart, you're not going into heaven, I'm telling you.
mbinguni hauingie. Tusamee katika ukweli na uhaki.
Let us forgive in the truth and righteous.
Haiko facile.
It's not easy.
Mara nyingine unaweza konte, huyu alinikoseaka, huyu alinikoseaka, huyu alinikoseaka.
Sometimes you start counting, he offended me, he did this for me, he did this for me.
How can I forgive God?
Nitaweza kumsamehe namna gani?
Lakini tunapasha kuomba Mungu atusaidie tusamee.
But we need to ask God to help us to know how to forgive.
Tuko watu,
We are human beings.
roho zetu zinalumaka,
Our hearts hurt.
lakini tujitahidi sana.
But we have to try our best.
Kitu kingine ninaweza sema yenye naweza kusaidia kusamea mtu,
The other point that I can put across, the other things that will help you to forgive somebody,
mtu mwenye alikuwa proche sana na wewe,
the person who was too close to you,
alikuwa rafiki yako, ndugu yako, mzazi.
he was your friend, your neighbor, your relatives, your parents.
Jitahidi sana wakati yenye anakukosea ukumbuke pia mema ule mtu alikufanyiziaka.
There are other things that you have to remember. At least go deeper, think, see what that person has done into your life.
It will help you a lot.
Itakusaidia sana.
Ile ni strategy ya kusamehe.
That is one of the strategy that is going to help you to forgive.
Sie watu tunaona tu mabaya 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 mabaya.
What we only see is only wrong things that he has done for me or she has done for me.
Unaweza kuwa na ndugu yako alikufanyizia ya mzuri ya 100%,
You may have someone who has done 100% good things for you.
lakini atakukosea 5%,
But he will offended you for 5%, and that person you never even talk to him.
ule mtu hautamsemesha tena. Ule mtu hauta 5% mu 100%.
Just 5% of 100, just that means 95% is good.
Sasa ile 95 inaenda wapi?
And what is the 95%?
Turudishe ile 95 ndani ya roho zetu.
Can you bring back that 95 into our hearts?
Itatusaidia kuwasamehe waliotukosea.
It will help us to forgive those who have offended us.
Njoo funguo ya kwenda mbinguni.
And that's the key to heaven.
Hatuna shwa.
We have no choice.
Tujitahidi sana.
Let us keep fortifying ourselves.
Tena funguo nyingine natafuta sema hapa.
The other key that I want to talk about,
Msamaha ni funguo ya furaha.
forgiveness is the key to happiness.
Naona saa zangu zinaenda.
Hallelujah.
Acha tusome Biblia.
Let us read in the Bible.
Tusome katika, inaonekana Mathayo iko tu msamaha, msamaha, msamaha.
It looks like in the book of Matthew is only talking about forgiveness, forgiveness.
Tuone katika Mathayo 5
Let us go back into the book of Matthew chapter 5, 22 to 24.
22 à 24. Mtumishi wa Mungu tusomee
5, 20,
22 to 24.
5, 22 to 24. 22 to 24, the Bible says, "But I say to you that everyone who is angry with his brother shall be liable to judgment. Whoever insults his brother shall be liable to the council. And whoever says, 'You fool,' shall be liable to the hell of fire." 20, 23. So if you are offering your gift at the altar, and there remember that your brother has something against you. 24. Leave your gift there before the altar and go. First be reconciled to your brother, and then come and offer your gift. Thank you. Bye.
Hii verse na conclure yote.
Amen. Hallelujah. This verse is concluding everything.
Aseme na tuwezi kuya mkanisa na tunabakia mkanisa na tunatoa na hatusamee wengine.
That the verse is trying to explain that if you have to come in church and you don't forgive others,
Aseme uende uombe kwanza msamaha njoo ukie mkanisa utoe sadaka yako.
that it requests you to go fast, ask for forgiveness before you come and bring your offering.
Ndio maana leo hii makanisa zimechanganyikiwa.
And that's why nowadays these churches are really getting confused.
Ndio maana leo hii watu wanaachana
And that's why people are separating because of not forgiving.
juu ya kukosa kusamehe. Tujitahidi sana tusamehe.
Let us try our best to forgive.
Hatuko watakatifu.
We are not holies.
Sio wote tunakosea.
We all have problems or mistakes.
Mtakatifu ni Mungu tu wa mbinguni.
Just a holy or a saint is only the God in heaven.
Hapa kwenye napenda hapa kwenye wanasema hapa kuvendea hapa kuko wanasema na kama mtu akisema ndugu yake raka itampata baraza, na mtu akisema mpumbavu itampata gehanamu ya moto.
Yep.
Ya. Mungu atusaidie sana.
May God help us.
Wakati unapofungua mtu ndani ya roho yako,
When you open somebody into your heart, you feel really happy.
unajisikia furaha. Unajisikia furaha yenye haujui unatoka wapi.
You feel even a certain happiness where you don't know even this happiness where it come from.
Sometimes unaweza kuwa kwako ama kukazi ama nyumbani,
Sometimes you may be in charge, at home, at work.
uko unajisikia tu you are so sad, sad, sad.
You feel like you've overflowing of sadness in you.
You are not happy anymore.
Hauko hata na furaha kabisa.
Inaweza teka miaka na miaka.
In a way, it can take you some years and years in you.
Inakuletea schizophrenia, inakuletea traumatisation.
It brings you some problems, medical issues.
Unakuwa traumatisé juu ya kukosa msamaha.
You get traumatized because of not having forgiveness.
Unaweza kuwa hauna amani kabisa.
You may not have peace.
Kama unajisikia ndani ya roho yako hauna amani,
But if you feel into your heart you have no peace,
kama unajisikia ndani ya roho yako hauna furaha
if you feel in your heart you have no peace, you have no joy, because there is someone who offended you.
kwa sababu kuna mtu alikukosea, hakuna mtu mwanajua mwisho wa maisha yake.
Nobody knows his end.
Acha tuende kuomba huyo mtu msamaha.
Go and ask for forgiveness to that person.
Na kama ule mtu ulimlombaka msamaha na mkatengeneza, lakini anaendelea kusumbua, muache.
And if you feel like you requested for forgiveness and that person keeps disturbing you, leave him.
Kuna vitu vingine tunapasha kupita tu, tunaacha.
There are other things that you have to leave and go.
Ulishatosha yako ile lijiwe yako, unaiacha, unajendea yako.
You have already taken the stones out and keep moving.
Aseme msamaha iko tena funguo ya miujiza.
And it's saying forgiveness is another key, which is the miraculous key.
Kwa mara nyingine unaweza kuwa kuna mtu mwenye alikukosea maisha,
There is somebody, you may have someone who offended you in life,
na ule mtu kumbi na ni baraka yako,
and that the same person may be the key to your miracles or your life.
Lakini ule mtu haupenda hata kumuona,
But you may find that person, you don't want even to see that person, and the same person is the key to your blessings.
ule mtu haupenda hata kusaidia, haupenda hata musikia.
That person you don't want even to hear, you don't want even to see the person.
Kumbe ule mtu ndio mwenye Mungu alitia pale juu ya baraka zako.
And that's the person the Lord has put there to open your ways, to open your blessings.
Wakati mwingine unaweza kamata hatua ya kusamea mtu,
And sometimes you may take a step of forgiving somebody,
kumbe na njoo baraka zako.
and that's maybe your blessing.
Amen.
Amen.
Msamaha ni key ya peace.
Yeah, forgiveness is the key to peace.
Iko funguo ya kutuletea amani.
It's a key to bring peace in our hearts.
Ukasoma ndani ya Hebreo 12:14,
If you read in the book of Hebrew 12:14,
Biblia inasema tafuteni amani na watu wote.
that the Bible is claiming or is proclaiming that look peace with everybody.
Haiseme tafute amani na mtu fulani mwenye ko good or bad or what.
It has not said that you have to look a good person, you look for peace with this person. He said look peace with everybody.
Kwa unatumikaka tafuta amani.
Wherever you work, please look for peace.
Oh, ninakumbuka kitu kengine.
And I also remember something.
Wakati tunafanyaka interview, kuko kitu ke wanatuulizaka.
When we do interview, there is something that they ask us.
Banatuulizaka hivi, aseme we na mwenye mko mnatumika naye mkakorogana,
They ask us this. They ask us, if you get in trouble with your co-worker,
tena ni vitu vya dunia.
and this is just earthly things,
Ile question ikosake ma interview zote tangu USA.
that question never, never missed in any interview from US even.
Ulijibiaka nini juu upate ile kazi?
What did you answer for you to get that job?
Eske ulisema utaenda ona manager?
Did you say you're going to see your manager?
Eske ulisema utajije ule mtu?
Did you say you're going to judge that person?
Nikesani si wote kwa tupate ile kazi tulisemaka ndaendea ule mtu tuongee naye,
I think all of us, when we did interview, they asked you that question and you say, I have to go and meet that person.
na kama asikie njoo ninaenda ambia manager.
And if the person did not change, then I can take another step to go forward to the manager.
Imagine bile ni vya kidunia.
This is earthly things.
Dunia nayo nataka amani.
And this earth wants peace too.
Kwa nini sisi Wakristo hatupendi amani?
Why is that as Christians don't like peace?
Kwa nini kutengana?
Why do we separate ourselves?
Kwa nini divorce?
Why are we divorcing ourselves?
Kwa nini, kwa nini, kwa nini?
Why, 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 why?
Kukosa msamaha.
Because we don't have forgiveness.
Leo hii tunapasha kuchagua.
Today we have to choose.
Tunapasha kuchagua entre vitu viwili.
We have to choose between these two people, these two things.
Hatuna shwa.
We have no choice.
Hatuna shwa.
We have no choice.
Tusamee, tusiposamee hakuna mbinguni.
If we don't forgive, we don't go to heaven.
Maana tunapasha kuchagua entre kusipokusamee ama mbinguni.
We have to choose either heaven or not forgive, which is hell.
Kama hausamee ni kuzimu, mumoto.
If you don't forgive, that means you're going to hell.
Bana bisema mwa hii verse tulisoma hapa nyuma.
The Bible is proclaiming in Matthew 5:22 down to 24.
Musamaha inarudishaka ma relation zenye zilikuwa zishabomoka.
Forgiveness brings back all relationships that had been destroyed already.
Mimi nilionaka ma couple zinafaa 25 ans divorce. Niliona, nilisikia témoignage ma ku CFMC.
I had one testimony from CFMC of the couple which has been separated for 25 years.
Inafaa 25
They did 25 years in divorce process.
bakekia bakasameana na wakarudishana.
And they came back and forgive each other, and they came together again.
Musamaha inarudisha famille pamoja.
Forgiveness brings back the family together.
Utasikia dadake mtu, mimi siwezi fika kwa mtu fulani.
You will feel someone, and it's your sister saying, I can't go to that my brother's place or my
Mkristo. Mimi siwezi fika kwetu, wewe Mkristo.
I can't even go to my place, and you are claiming yourself to be a Christian.
Siwezi fika kwa mtu fulani, siwezi, siwezi.
That I cannot reach to that person's place.
If you do, even you do what I can.
Siwezi enda, hata ufanye nini siwezi enda.
Because unamfunga ule mtu ndani ya roho yako.
Because you are holding the person into your heart.
Tusameane mafamilia, tusameane.
We have to forgive each other, families.
Sikia kusamee cousin yako, cousine yako.
Feel like releasing that person, your brother, your cousin, your whatever.
Sikia kusamee baba yako, mama yako.
Feel like releasing your Father, your mother, forgive them.
Sikia kusamea watumishi wa Mungu, nao ni watu.
Feel forgive this servant of God. They are also human they are human.
Sikia kusamea watoto wako.
Feel forgiving even your kids.
Ni huruma sana kuona wakati wazazi wanalainia watoto wao.
And you even seeing even parents cursing their own children.
Mimi nilishakaona mzazi analainia mtoto wake.
I've seen a parent who is cursing his own kids.
Ule mzazi anatosha manguo anafulamia mtoto wake.
And the mother has to remove all the clothes and start going naked before the kid.
Utakufaka ulo ulo.
You will die the same stuff.
Na siku ndakufa kusifikia kumaiti yangu.
And when I die, don't even come to my mourning. Don't even come.
Haikupitaka hata miezi mbili ule mtoto akigonjwa kanser.
And after, it didn't pass even 2 months and the kid got cancer.
Kanseri kaisha, ule mtoto akipata schizophrenie, trouble mental.
And after the cancer, he developed other mental problem.
Apres pale mama akakufa.
And after that, the mother passed away.
Wakati mama alipokufa,
When the mother passed away,
mtoto iko na trouble mental.
the kid have mental trouble.
Ataenda zika mama yake ai.
And how will they gonna marry?
Biko mtauni moya,
How gonna bury the mother?
biko mtauni moya, garso wake wa kwanza, kwa sababu alimkosea tu, alimwambia tu neno yenye akufurahi,
And they are in the same city. The firstborn, because only the firstborn said something which he didn't like, and the mother cursed the kid.
mama kalaani mtoto wake. Sasa wakati unapolaani mtoto wako, na wewe unakosa mtoto na mtoto anakosa uzima.
When you curse your own son, so you're not going anywhere too. Even the kid, you cursing the kid.
Wamama wa Kristo, wakati watoto wanawakosea, waombee Mungu,
You mothers who are called yourself Christians, please, when kids offended you, please can you pray for them?
waambie makosa yao.
Tell them their mistakes.
Sie tuengali na watoto wadogo watakomala.
Yeah, we still have little kids. They will grow up.
Tujisikie kuwagombea, tujisikie kuwashauria.
Just feel good to pray for them and even give them advice, counsel them.
Tusiwe haraka kulainia watoto wetu.
We shouldn't be ready to start talking words by cursing our own kids.
Basi Mungu awabariki. Amen.
And may God bless you. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Asante sana Mama Pastor. Mungu akubariki sana kwa ajili ya neno la leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno nzito sana. Unaweza kuwa uko unatufuata kwenye mtandao, unaweza kuwa uko hapa na hili neno haliwezi enda in vain. Chukua hatua fulani katika maisha yako. Kila mara tunazungumzia kuhusu msamaha, kila mara tunazungumzia watu kutokusamehe. Na nimeona kwamba hii imekuwa changamoto kubwa katika ulimwengu wa sasa, ambapo kunakuta kwamba mwanadamu